Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi bana, ni hii habari ya mwendelezo wa Wema Sepetu, na siku ya leo imekuwa ni siku muhimu sana kwa Wema Sepetu, kwani ni siku yake ya kuruhusiwa hospitalini. Mama yake mzazi na Wema Sepetu, mama Wema Sepetu ameamua kumwandalia mwanaye maandalizi ya ukaribisho hapo nyumbani, na ameandaa tafrija fupi, lakini pia ameweza kualika watu wa kusoma dua ili mradi tu waweze kumkaribisha yule mtoto Baby Oli kwa maombi na dua nyingi kumkinga mtoto na husda za binadamu. Sasa mama Wema ni kama vile ametuma tena salamu kwa mara ya pili kwa Mange Kimambi kutokana na maneno yake ambayo ameendelea kuzusha huko kwenye mitandao ya kijamii. Nitakwenda kukuonesha video hapo ikiwa inamuonesha mama Wema Sepetu akiwa anazungumza akiwa katika eneo lake, himaya yake, nyumbani kwake alipoandaa sherehe kwa ajili ya mapokezi ya mtoto wake Wema Sepetu. Ngoja nikuoneshe hii video halafu uweze kumsikiliza mama Wema, lakini amezungumza kwa uchungu mkubwa na amezungumza kwa mzigo kama mzazi, na yeye akawa anadai kwamba unawezaje kumuita mtoto wa mwenzako mgumba na wewe ni mwanamke umeenda leba, umepata mtoto, unajua jinsi ambavyo mtoto anauma. Kwa sababu mama Wema, maneno ambayo Wema alikuwa anatupiwa na yeye pia yalikuwa yanamuumiza kama mama, kwa sababu Wema Sepetu ni mtoto wake. Ngoja tumsikilize mama, alafu tutaweza kuendelea.
Ndio.
Nashindwa.
Ndio mama.
Nashindwa.
Jikaze mama.
Wakina mama tunafunga mikaja, tunazaa, lakini tunatukana watoto wenzetu. Nataka nitukane?
Usitukane mama.
Hapana.
Wape neno moja tu watesi.
Wanamtukana mwanangu.
Ndio.
Wanamtukana mwanangu, nasema acheni. Nasema acheni. Mtukane serikali kisha mtukane mwanangu.
Kama ulivyoweza kumsikiliza mama Wema Sepetu, ana hasira kubwa sana na Mange Kimambi baada tu ya kuzungumza yale maneno na kuyazusha kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa sasa hivi tafrija inaendelea pale nyumbani kwa mama Wema Sepetu kwa ajili ya ukaribisho wa mjukuu wake Baby Oli, lakini pia kumkaribisha mtoto wake Wema Sepetu kutokea hospitalini kwa ajili ya kuja nyumbani kuanza sasa kula uzazi wake vizuri, anywe mtori vizuri, amnyonyeshe mtoto apate maziwa ya kutosha, maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii.